Dhamira yake kubwa ni kutembelea anga lote na kufuatilia mambo yote yanayohusu Uislamu na Waislamu na kuleta kwako punde tu anapozipata. Hudi Hudi.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Zainab Online TV. Karibu uungane na mie Hudihudi wa Zainab Online TV, ambaye kazi yangu kubwa na lengo langu kubwa ni kukujuza wewe mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Zainab Online TV, hivi karibuni nimezunguka takriban madrasa mbili kutoka maeneo tofauti, na ya kwanza ikiwa ni Madrasatul Aljamia inayopatikana wilayani Misungwi mkoani Mwanza, na madrasa ya pili ni madrasa inayotambulika kwa jina la Mnawara inayopatikana wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Na madrasa zote hizi zinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa vitendea kazi, hasa majuzuu pamoja na vitabu pamoja na vitu mbalimbali kwa ujumla. Mtazamaji wa Zainab Online TV, lengo letu ni kuweza kusaidia madrasa hizi ili kuweza kupata kizazi kinachomtambua Mwenyezi Mungu na chenye maadili mazuri. Hivyo waweza kuchangia vifaa ambavyo vitaweza kusaidia madrasa hizi, hasa vile vya kufundishia. Waweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 07 64 58 90 78, 07 64 58 90 78, kwani pesa haihitajiki, bali weni kununua vifaa vya kufundishia ambavyo ni majuzuu pamoja na vitabu ili kuweza kufikisha katika madrasa hizo na vitu vingine ambavyo vitaweza kusaidia watoto kujifunza elimu ya dini kwa ujumla. Katika harakati zangu mimi Hudihudi nimeweza kufika katika ofisi ya Abu Jadawi Dua Center, ambaye pia ni mkurugenzi wa Zainab Online TV, ambaye anatambulika kwa jina la Sheikh Abu Jadawi. Yeye pia ameweza kujitolea kusaidia kwa kuanzia madrasa ya Misungwi inayotambulika kwa jina la Tuli Aljamia, ambapo amesema atatoa vifaa mbalimbali ikiwemo majuzuu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikiwa kama mkurugenzi Zainab Online TV, kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijaalia fursa hii ya kufikiwa na viongozi wangu, vijana wangu, wanaharakati wangu, na kuniletea habari kwamba kumejitokeza baadhi ya mahitaji katika madrasa hizi mbili. Kwanza madrasa ya Misungwi, kuona kwamba kuna hitajio la vitabu yakiwemo majuzu, zikiwemo mashafu pamoja na posho za walimu. Sasa niseme nikiwa kama mkurugenzi wa Zainab Online TV, Allah tabaraka wa taala akiniafikisha Jumamosi ijayo inshallah tapata fursa ya kwenda kukitembelea kituo hicho au madrasa hiyo, na sintokwenda mikono mitupu kwa sababu nimeguswa. Na hizi ndizo ni katika zile sadaqatun jaria. Unapotoa majuzu, ukatoa mashafu, kadhalika ukawawezesha walimu, unakuwa umefanya sadaka yenye kuendelea. Mimi naamini kabisa kwa mchango huu wapo vijana ambao watatoka kuwa ni mahiri kuipigania dini ya Uislamu, na hii ni miongoni mwa sadaqatun jaria, sadaka zenye kuendelea. Kwa hiyo nakusudia kwa upande wa Misungwi, Jumamosi ijayo tutaondoka na mashafu 10, juzu amma 100, lakini kiasi fulani kwa ajili ya kumwezesha mwalimu ambaye anaendesha darsa kwa vijana wetu pale Misungwi. Lakini hii tunafanya kwa ajili ya sadaka ya wazazi wangu ambao hivi sasa tunavyozungumza wote wawili wametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu atutakabalie sadaka hii na atuepushe na ria, tuwe tunaifanya kwa ajili ya ikhlas. Lakini vile vile baada ya Misungwi inshallah tutafocus kule Sengerema na kadhalika. Sengerema tutatoa misahafu 10 na juzu amma 100 pamoja na vitabu vya lugha.
Kule wamesema wanataka zile mabadi ulfiqhia, juzu ya kwanza na juzu ya pili na juzu ya tatu na juzu ya nne. Kwa hiyo Allah tabaraka taala akituwafikisha, baada ya Misungwi tutaelekea na ni tutaelekea Sengerema. Kwa insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na ajalie juhudi yetu hii iwe ni makubula indahu. Tayib.
Lakini pia Sheikh Abu Jadawi ametoa wito kwa taasisi mbalimbali kuweza kujitokeza kusaidia au kutoa misaada katika masuala ya dini, hasa kuzisaidia madrasa pamoja na walimu wa madrasa kwa kuwapa mahitaji muhimu ikiwemo posho ya walimu wa madrasa na kuwasaidia vifaa vya kufundishia, kwani kufanya hivyo unapata thawabu kubwa kutoka kwa Mwenyezi
Niseme tu kwamba kwa yeyote ambaye anahitaji, kama ataguswa na jambo hili, kwa sababu ni miongoni mwa mambo mazuri sana haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa mambo yake pia yanakuwa yamekatika, yanakuwa yamestopu, isipokuwa vitu vitatu. Mtume akavitaja hivyo vitu vitatu, akasema cha kwanza sadaqatun jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Na cha pili akasema au waladun salihun yad'u lahu, kuacha mtoto mwema atakayekuwa anakuombea dua. Lakini kitu cha tatu, au ilmu yuntafa'u bihi, ilmu yantafi'u bihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ni ilmu ambayo itakuwa ina manufaa kwa watu. Inapatikanaje elimu yenye manufaa kwa watu bila kuwapatia vijana mashafu za kusomea, majuzu ya kusomea, lakini kadhalika kuwawezesha walimu wetu? Hivyo basi kwa yoyote atakayeguswa na jambo hili, nafikiri vijana wana namba zao za simu hapo, wataziweka. Unaweza ukawapigia simu, watakuja watakuhoji na mnaweza kuambatana nao mpaka katika eneo husika. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wale ambao wanaguswa waweze kuziwezesha madrasa zetu hizi mbili. Kwanza hii madrasa ya Misungwi, lakini kadhalika madrasa ya huko Sengerema. Watakuwa wamefanya kheri kubwa na Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah.
Mungu.
Kwanza niseme kitu kimoja, mimi hapa ndiye mkurugenzi wa Zainab Online TV, lakini kadhalika ni mkurugenzi wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center. Taasisi zote hizi mbili zinashirikiana katika kufanya kheri kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwezesha. Niseme tu kwamba mahala popote nitakapopata tetesi kwamba kuna hitajio, alimuradi tu kile wanachokihitajia kitaupeleka Uislamu mbele, naomba nipewe taarifa, mimi nitakuwa mstari wa mbele kwenda kuchangia. Lakini yote haya ninayafanya kwa ajili ya wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki. Tayib, mimi niseme tu kwamba taasisi ziko nyingi, lakini kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo, sio utajiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utajiri ni utajiri wa nafsi. Mimi nadhani watu kama watakuwa wana moyo na uchamungu na ikhlasi vitakita katika nafsi zao, kuchangia ni jambo jepesi sana. Allah tabaraka wa taala haangalii ukubwa wa kile unachokitoa, lakini anaangalia ikhlasi na nia yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na waja wake kulingana na nia zao. Yawezekana kile unachokitoa kikawa ni kidogo, lakini kikakuzwa na nia yako, kwa sababu tunaambiwa ni amali ngapi ambazo ni ndogo lakini tukabiruhu nia, zinakuzwa na nia. Lakini kuna nyingine zinaweza zikawa ni kubwa, tusaghiruhu nia, zinadogeshwa na nia. Allah anatazama nia yako. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao wana uwezo wa kuchangia hata kama kidogo, wajitokeze, watawasiliana na nyinyi na namba mtakuwa mmeziweka pale nadhani, kisha mtaongozana nyote kwa umoja wenu mpaka katika eneo husika. Allah atawalipa kheri inshallah.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, niendelee kukusihi kuweza kujitokeza kusaidia kupushi elimu ya dini hasa ya Kiislamu ili izidi kusonga mbele. Kama utakuwa na chochote, iwasiliana na sisi kupitia namba 07 64 58 90 78, 07 64 58 90 78 kwa ajili ya kutufikishia vifaa ambavyo Allah atakuwa amekujalia. Mimi Hudihudi wa Zainab Online TV. Endelea kufuatilia Zainab Online TV kwa ajili ya kujipatia habari mbalimbali, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili uendelee kupata habari mbalimbali.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.